Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jamal Kassim ametoa siku 2 kwa wafanyabiashara wote visiwani Zanzibar kununua mashine za kutolea risiti za kielektroniki ili kuwezesha kurahisisha ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Jamal ametoa agizo hilo huko katika ukumbi wa mikutano wa Bodi ya Mapato ya Zanzibar na amesisitiza kuwa watashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kukagua wafanyabiashara wote ili kuhakikisha kila mfanyabiashara amenunua mashine hizo.
Kwa hizi siku mbili ndio itakuwa mwisho. Baada siku hizi mbili kupita, kuanzia tarehe 7, kila ambaye atakutikana hana mashine atakuwa amefanya kosa, na kwanza ni kosa la hujumu uchumi. Nafikiria wenzetu watakuwa na nafasi za kutosha tu za kuwahifadhi kwanza watu wote ambao hawatakuwa na mashine, na kwa vile makosa haya ni sisi tunaamua sasa, hawa watu hatutaki faini. Hawa watu kwa vile wamefanya makosa haya kwa makusudi kabisa, washtakiwe mahakamani na kama sheria za uhujumu uchumi zinavyoeleza. Kwa hiyo na hawa wanatakiwa wapate adhabu kali kabisa ya hujumu uchumi.
Akiwataja wafanyabiashara wanaostahiki kuwa na mashine hizo, Mheshimiwa Jamal amesema
Ukitoka nje hapo utamkuta mtu anauza madafu na yeye anafanya biashara, lakini yule hastahiki. Ukienda sokoni kuna watu wamepanga tungule, mbatata wanauza, yule hastahiki. Kwa hiyo mfanyabiashara wa kwanza ambaye atastahiki kuwa na mashine ni yule ambaye tumemsajili katika vyombo vyetu vya kodi, aidha TRA na ZRB. Lakini pili, sio kila wale wote tuliowasajili wanastahiki kuwa na mashine. Wao wenyewe wanajijua. Wale ambao wako kwenye presumptive tax, wale hawastahiki. Mitaani kwetu tuna maduka madogo madogo, anauza juisi mtu, anatengeneza vileja, anatengeneza nini, yule pia hastahiki kuwa na mashine. Na kwa mujibu wa sheria hii imeelekeza mauzo kuanzia milioni 15 kwenda juu, huyo si mdogo tena. Kama amediriki kuuza mauzo ya shilingi milioni 15, huyo sio mdogo tena. Kwa hiyo huyo sasa atastahiki kuwa na mashine.
Ndugu Harith Abdulaziz ni mkurugenzi wa idara ya ICT ZRB, amewasihi wananchi kudai risiti na kuripoti wafanyabiashara wasiotoa risiti, kwani kuna zawadi maalum kwa ajili ya watakaofanya hivyo.
Ambaye atatoa taarifa basi ambazo taarifa hizo zitapelekea serikali kugomboa kodi. Kwa hiyo atapata 20% ya kodi ambayo imegombolewa au milioni 50. Au haitozidi milioni 50. Kwa hiyo aidha atapata 20% au amount ya pesa au fedha taslimu ambazo hazitozidi milioni 50. Kwa hiyo hii kwa yule ambaye atatoa taarifa kwa mtu ambaye anakwepa kodi na serikali ikaweza kugomboa kodi hiyo. Hiyo ndo imewekwa zawadi hiyo kwa mujibu wa sheria zetu.
Hivi karibuni Alfatah TV ilifanya mahojiano na wafanyabiashara kuhusiana na changamoto za mashine hizo. Bila shaka ZRB itatatua changamoto hizo ili zisikwamishe shughuli za ukusanyaji wa mapato na kuwapa uzito wa wafanyabiashara. Khairat Haji, Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.